Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa neema na wakati kama huu ambao Mungu amenipa na majira kama haya. Ninaendelea kumshukuru Mungu sana sana sana. Kuna namna ambavyo tunatakiwa tukumbushane tukiwa watu wa Mungu, tukiwa tulikuja duniani tukiwa na lengo moja la kupangana. Yaani kila mmoja ajue namna ya kumpanga mwenzake. Ukimwona mwenzako anakuwa anaenda tofauti, akiwa anaenda vibaya, basi una wajibu tu wa kumkumbusha katika maeneo kadha wa kadha kwamba eneo hili kwa nini hufanyi vizuri, eneo hili kwa nini unafanya vibaya, kwa sababu gani? Kwa hiyo ni namna ambavyo tuliletwa duniani kwa kazi hiyo. Ndio maana Mungu akasema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wake, kwa maana kwamba tabia ya uungu au tabia ya Mungu iko ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu unapokuta anaenda tofauti au anafanya vile tofauti ambavyo Mungu alitarajia kwa mwanadamu, basi jua wewe unayejua kwamba huyu yuko tofauti, unastahili kumkumbusha katika ubaya ule anaoufanya kwamba acha ubaya huu, Mungu hapendezwi na mabaya haya unayokuwa ukiyafanya. Na mara nyingi watu wengi wamekuwa si watu wanaopenda kuonywa au kuelekezwa katika maeneo kadha wa kadha, hususa ni watu wanaoitwa mtu mwenye uwezo au mtu mwenye fedha, mtu mwenye nafasi fulani, mwenye cheo fulani, mwenye mamlaka fulani. Mara nyingi amekuwa si mtu anayekubali kuelekezwa. Mara nyingi si mtu anayekubali kuelekezwa kwa sababu huwa anaitumia nafasi yake ile aliyonayo, huwa inamjengea kama kiburi fulani, kama dharau fulani ya kumwona mtu mwingine, hususan yule mtu ambaye hana chochote, hana kitu. Huwa mara nyingi tajiri, mwenye cheo, mwenye mamlaka fulani, mwenye uwezo fulani, mara nyingi huwa anatumia nafasi ile ya fedha alionayo au ya cheo alichonacho au nafasi alionayo kwenye mamlaka fulani, huwa anaitumia kwa ajili ya kumuumiza mtu mwingine, hususan huyu maskini ambaye hana chochote. Kwa hiyo mimi nikukumbushe jambo moja kwamba vyovyote vile ulivyo, ukiwa tajiri, ukiwa na nafasi fulani na cheo fulani, ukiwa na mamlaka fulani, usitumie nafasi hiyo kwa ajili ya kuwaumiza watu wengine. Maana Mungu kukupa nafasi hiyo alikuwa anatarajia kwamba waweza kuwasaidia hawa wasiokuwa na uwezo au hawa masikini wasiokuwa na chochote wanaohitaji msaada. Yani uwezo wa kuwepo katika mahali fulani, nafasi fulani. Yani nafasi yako ile unahitaji kuwasaidia wale ambao kwa kifupi wanasema ni maskini au wasiojiweza au wasiokuwa na uwezo wa nafasi ile ulionayo, wewe kuchukua nafasi ile kuweza kuwasaidia. Sasa mara nyingi watu wengi wenye nafasi hizo, tajiri, mwenye fedha, mwenye uwezo wa kifedha, mwenye nafasi ya cheo fulani au mamlaka fulani aliyoko mahali fulani, mara nyingi hutumia nafasi hizo kwa ajili ya kuumiza watu wengine. Wamekuwa sio watu wanaoweza kuwa na utu au binadamu ndani yao. Wamekuwa ni watu ambao wanaweza kufanya vyovyote kwa sababu wanajua kwamba dunia wao ni kama vile wameishika mkononi. Kwa hiyo mimi nikusihi mtu wa Mungu, acha tabia za aina hiyo, acha mambo ya aina hiyo. Jaribu kutenda mema kwa watu kwa sababu Mungu alikukusudia kukuumba wewe ili utende mambo mema. Yaani umtendee mtu mwingine jambo jema, jambo lile unalotaka kufanyiwa wewe, jaribu wafanyie na watu wengine. Usitumie nafasi yako ya fedha au ya cheo ulichonacho kwa ajili ya kuwaumiza watu wengine. Jaribu kuwa unasikia kilio cha mtu mwingine anapokuwa analia au mtu mwingine anapokuwa analalamika. Jaribu kusikiliza maumivu au kilio cha mtu anapokuwa analia, kwa sababu mtu anapokuambia nimeumizwa au ninalia katika jambo moja mbili tatu, yapasa ujaribu kulifuatilia, ujaribu kumuuliza kwa nini unalia eneo hili. Sio eneo hili unalokuta mwenzio analia, basi wewe ndio unachukua nafasi ya kusema eneo hili ni eneo ambalo mimi nitakuwa napatia fedha, nitapatia fedha eneo hili. Yaani eneo hili ndipo mimi nitapiga hela. Na mara nyingi unakuta mtu mwingine anaenda mahali analalamika, analia, badala ya kusaidiwa, basi unakuta muda mwingine ndo hapo leta chochote ili tuweze kukusaidia. Sasa mtu wa Mungu, Mungu hakutuumba kwa kazi hiyo. Mungu alituumba, yani wewe lile jambo unalopenda kufanyiwa wewe, lile jambo unalopenda kutendewa, jaribu mtendee na mtu mwingine. Jaribu umtendee na mtu mwingine. Jua kwamba hiyo ni sehemu ambayo, yani hiyo ni dhamana tu ambayo Mungu amekupa. Ila wewe unaweza kujiona kwamba ni ujanja wako, ni akili zako, labda kuna ndugu yako alikuwa ofisi moja au alikuwa mahali fulani, alikuwa na uwezo fulani, basi akakupenyesha hapa akakufanya hivyo. Hamna. Tambua tu jambo moja kwamba nafasi ulio nayo kwamba ni Mungu ndiye aliyekupa, yakupasa utende mema. Utende mema pasipo kuangalia upendeleo, huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Tenda wema, tenda wema tu, kwa sababu duniani hapa sisi tunapita. Hata kama ungejizima data kujifunga ufahamu kwamba kuonekana kwamba japokuwa unakula vizuri, unavaa vizuri, unatembelea gari zuri, wewe ni mtu fulani, una wadhifa fulani. Yani tambua tu jambo moja kwamba duniani hapa kila mtu atapita, kila mtu atapita, na kila mtu Atatoa kila hesabu na kila gharama ya kila alichokifanya hapa duniani. Sasa wewe utatoa hesabu gani, mtu wa Mungu, zaidi ya ule ubaya na mambo mabaya unayokuwa kuyafanya kwa watu? Jaribu ubadilike, tenda mema tu, tenda mema. Unajua vitu vingine ni kujilazimisha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 1 na ule mstari wa 17 anasema jifunze kutenda mema. Hakuna mtu anayezoea kutenda mema. Yaani kutenda mema ni kujizoeza. Yaani kujizoeza, kwa sababu mema ni Mungu, shetani ni mabaya. Roho ulio nayo japokuwa inafanya ubaya, jua kwamba huyo sio Mungu. Mungu hatendi mabaya, Mungu anatenda mambo mema. Kwa hiyo jua hata kama utamfanyia mtu kitu kibaya, unataka unamnyanyasa mtu kwa mambo mabaya, jua kwamba hiyo roho sio Mungu, huyo ni shetani. Shetani ndiye anayefanya kazi hiyo ya kuweza kufanya ubaya wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi nikusihi kwamba tambua kwamba kaburi litakuwa ndio nyumba yako. Kaburi lenyewe lile ndio nyumba yako. Hilo halipingiki, na hata kama ujizime data, jifanye wewe unajua kila kitu. Jua tu jambo moja, Biblia haijawahi kuongea uongo. Ingawa wengi wenu mmekuwa mkitafsiriwa vibaya tu na watu wengi, lakini tambua tu Biblia haikuwahi kuongopa. Biblia ni ukweli. Ndio maana Biblia inasema kwamba nao utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru, kwa sababu ukiujua ukweli, neno la Mungu ni kweli. Ukifahamu hayo utakuwa huru, kwa sababu Mungu ni nuru. Yaani Mungu ni nuru, Mungu sio giza. Kwa sababu hata kama ungejaribu jizime data katika mambo ukiyofanya, tambua tu kaburi lako ndio nyumba yako. Kaburi lako ndio nyumba yako. Fanya ubaya wa kila namna, fanya vyovyote unavyofanya. Najua kwa sababu Mungu amesema kwamba wote hapa duniani sisi tunapita tu. Tunapita tu, tunapita tu, hakuna atakayeweza kusalia duniani hapa. Hakuna atakayeweza kusalia. Fanya ubaya wa aina yoyote, lakini wakati wako utafika. Kaburi ndiyo nyumba yako. Ndiyo nyumba yako. Yaani hata kama ungejizima data, kaburi lenyewe wewe tu huo unapita, maana unaweza kuwa unapita kwenye huko kwenye mavieti, huko kwenye gari fulani ya kifahari, hata ukikuta makaburi yamekaa tu mahali fulani, unasema hao walikufa ni wajinga tu. Yaani unasema hao ni wajinga tu, lakini sikia nikwambie mtu wa Mungu, wale waliokufa si kwamba hawakutaka kuishi kama unavyoishi. Yaani wale hata wao wale walitamani wawepo kama wewe unavyotamani kuendelea kuwepo. Ila jua tu kwamba kwa sababu Mungu mwenyewe amesema makaburi ndiyo nyumba zetu. Ndiyo nyumba yako. Usijizime data, kaburi lenyewe ndiyo nyumba yako. Yesu asifiwe sana. Nitakusomea kwenye kitabu cha Zaburi 49, nitaanzia tu mstari wa kwanza ili uweze kuelewa vizuri. Anasema, sikieni haya enyi mataifa yote, sikieni, sikieni ninyi nyote mnaokaa duniani, watu wakuu wa watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pamoja. Kinywa changu kitanena hekima, na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara. Nitatega sikio langu nisikili langu kwa kinubi. Sikia, atatega sikio lake ajaribu kusikiliza. Ni nani awezaye kutegua methali zake? Maisha ni kama methali fulani. Methali fulani. Yaani unaweza kuona kwamba methali ni nini? Methali ni kitu ambacho unaweza ukategwa tu, ni kama mtego fulani. Lakini tambua jambo moja kwamba jaribu kuyafumbua mafumbo ya duniani tu kwanza hapa, kwamba maisha yenyewe ni kama fumbo fulani. Yaani leo huijui, leo huijui, hata saa hizi hujui kwamba baadaye itakuwaje, hata kesho hujui kwamba itakuwaje. Ni fumbo tu. Kwa hiyo jaribu ukae chini uyatengue mafumbo, uyatengue mafumbo, usijidhime kwamba hujui. Nitaendelea kusoma mstari wa 7. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala hakuna Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote, ili aishi siku zote, asilione kaburi. Naam, naam, ataliona hata
Wenye hekima hufa. Sikia, ataliona, maana hata wenye hekima hufa. Mpumbavu, mjinga.